Taarifa inayohusiana na shujaa na ni kwamba Ruth Wacheke aliweza kutana na anajulikana kama huyu jamaa kwa haraka haraka ni kuandie anaitwa nani huyu kwenye mashindano, huyu jamaa anaitwa Marete. Huyu ni jamaa ambaye anajulikana sana kwa kuendesha pikipiki kwenye mashindano ya kimataifa. Hivyo basi katika mmojawapo ya kumtambua shujaa gwiji na ngulamu kabisa, mwanaripota wenzangu kwenye kitengo cha spoti Ruth Wacheke alikutana naye jana katika eneo la Kangemi na kutuandalia taarifa hii.
Kennedy Marete ni jina tajika kwenye michuano ya Superbike nchini Kenya, akiwa amejishindia mataji mengi kwa miaka 5 aliyoshiriki kwenye mchezo huo, miongoni mwao East Africa Superbike Champion kwa Supersport 300, Road Warriors Moto Champ Champion kwa Supersport 300 class na Motorcycle Sports Federation of Kenya National Superbike Champion mwaka wa 2019, mbali na nyinginezo. Lakini ni nini kilichomvutia Kennedy kujiunga na mchezo huo wa kasi na unaohitaji ujasiri?
And there's this one person from our neighborhood. He used to work for the government. And he had these, I think, Yamaha DT motorcycles, the two-stroke ones. And one day he gave me a ride. And that thing changed my life.
Mwaka mmoja baada ya kujinunulia baisikeli yake ya kwanza ya kasi, alianza kuwania michuano ya Superbike nchini, na huku akiwa na tabasamu sana, anaukumbuka mwaka wa 2019 aliposhinda michuano mitatu, miongoni mwao Supersport 600 class na baisikeli ya Yamaha Tenere Adventure ambayo wengi hawakutarajia atashinda nayo, kwani haikuwa kwenye orodha ya mchuano huo.
I enrolled under the 600cc category with an adventure bike. It fell in the class, the CC was right for the class, but the problem is the people in those classes have 3 and 4 cylinder bikes. And I had a 2-cylinder adventure bike with the wrong tires and the wrong everything.
Mbali na kukua mkamilifu, Kennedy hata usahau mwaka wa 2021 alipopata ajali iliyobadilisha maisha yake.
So when I noticed the guy, I went to the extreme left of the side of the road because in the village where we don't have dual carriageways, you're able to just pass each other. Like you keep left, everybody keeps left, you pass. So here we have two lanes which are supposed to be headed this way, and there's a guy coming this way. So in my common sense, I thought if I go to the left and I push myself to the extreme left, there's more than two lanes for this guy to be able to pass. But at the last second, he swerved. And the only chance I had to evade him was to jump over the car at the very last second as he hit the bike. And that's the only reason I'm alive today.
Akiwa na uzoefu wa miaka 5 kwa mashindano haya ya pikipiki, Kennedy sasa ana mipango ya kusaidia vijana chipukizi. Nikiripotia runinga ya Look Up TV, Ruth Wacheke.
Safi kabisa.